Dada ambaye tuliombea siku nyingine ka wapi? Alikuwa anatoka Karen ama wapi? Ako wapi? Hebu kuja. Sasa ona. Sasa ona. Sasa ona. Ngoja kidogo. Mnasema Mungu wa Asheri haponyi. Mnasema mnaongeanga haponyi. Ni kwa sababu hujapigwa. Siku yenye utapigwa utakuja ni kuombea, alafu tutasema anapo. Na mimi naomba mtu yote mwenye ako kinyume cha Edeni na apigwe na Mungu, akija hapa asipone. Atapona kwa nini? Si tunang'ang'ana. Tunaomba Mungu atupe neema. Tunaomba Mungu atusaidie. Huyu dada na mume wake, na mnakaa wapi? Hebu mpatie hiyo. Ni wewe ndio niliona. Na akasema atakuwa. Hebu sikia vile anataka kukuambia. Na video zenyewe ziko. Ndio huyu.
Haleluya. Haleluya. Wanadada, Yesu asifiwe sana. Mimi ndikuwa natembea niko na kaburi. Mungu akaniamusha tu kama inapiza, kama niko mimi peke yake. Mzee wangu amaenda ni mwalimu, ako shule. Watoto wote wako shule.
Shule wapi?
Tuko tu Karen.
Karen.
Niko tu shule hapo tu Karen. Sasa mimi kuamuka siwezi kuamuka. Hata kupendua hivi siwezi kupendua. Kutembea hivi ni shida. Kuenda kwa choo ni shida. Kama ni mkojo nasimama tu hivi. Kasema Mungu wangu, sasa mi naenda wapi? Ikasikia tu kitu kama inaniambia kwa masikio, amuka. Sasa kustuka hivi niko mimi peke yako kwa nyumba. Ikachukua tu remote, ikaeka tu. Yesu kumunga akanifungulia hiyo channel. Nilisikia tu maombi ya pastor. Ikasikia tu kama mtu ananifuta tu hivi. Ikaona nguvu inakuja. Hapo na hapo. Ikasema siwezi nilala hapa. Ilikuwa saa 3. Ikasema Katondo wa Yakobo, Katondo wa Isaka, niko mimi peke yake. Sina mama, sina baba. Mzee wangu ameenda kazi. Sina mtoto mkubwa. Na wote wameenda kazi, wameenda shule. Na mimi wewe kuwa mbele yangu, malaika wote wanichangilie. Ikatembea kutoka Karen mimi peke yake. Ikasunguka, mwanadada mwingine akanipeleka kanisa ingine, malaika wakakataa. Ikasunguka wakanipeleka kanisa 3, malaika wakakataa.
Yaani walikuwa nakupata kwa njia wakikupeleka ama?
Alinipigia kesho kuta, akanipigia kuja nikupeleka kanisani. Nikamwambia mimi sitaki. Niko mgonjwa nanga sitaki. Marero wangu, roho yangu imanya itashuka, itaenda huko. Tena tukakutana tu hapa tu hapo. Na hata sikujua hiyo ni kanisa. Hiyo siku ilikuwa ya kwanza. Nikaona tu hiyo macho, hata ndikuwa tu ni mtu sioni. Nikufika tu hapa hivi, macho yangu ikamwa kuona hivi, ikaona bendera hapa. Kuona hiyo bendera na hii chano malima kuwa naye kwa nyumba the same. Ikaingia tu. Ikaambia oh, kijana moja ako hapo, na nisaidie uniteremshe tu hapo. Huyo kijana naye alikuwa mrefu, sikukata, akanishika, akaniteremsha paka ikaenda ndani. Neema shukuru Mungu kutoka hivyo. Baba aliomba. Ikaona tu kama mtu, kama hii mwili yote wanatoa tu kama mtu anatoa nguo hivi. Paka kuanzia hivyo paka leo hiyo. Na nashukuru Mungu, nilikuwa na mtoto 223. Basi ndishunguka hata mapotea na paka inafika hapa ikaona hii bendera hapo. Hapa ni siku ya pili hapa. Ndikujanga na mtoto wangu ako na miaka sari, ako na miaka 4. Ndikuwa na mama mwingine, Mama Joy. Bibi bwana yake anaitwa Alex. Aliniletanga hapo. Kufika hapo hivi kona kama tunatoka hapo around ya kuingia hapo. Shetani akanishika mimi ikakataa. Ndimi siendi. Shetani alikuwa Mimi niko na mtoto nanga anakufa.
Wewe sasa.
Sasa huyu mwanadada huyu alikuwa anaomba hapa. Ndiye akaniambia tena malaika walinitoanga tu kwa nyumba Chibira, ikatembea tu mpaka kwake. Na sijui kwake nilitembeanga tu. Sijui huyo mwanadada ako wapi. Anaitwa tu Mama Joy. Bwana yake anaitwa Alex.
Nenga anatoka Uganda. Ndiendanga tu kasutuka tu niko tu kwa nyumba. Kuona tu mtoto. Akaniambia leo sikuwa nataka niende church. Na mpaka leo naenda. Aliona tu mtoto akaanza tu maomba, akaanza kulia. Akaniambia siwezi nikunywa chai, twende. Tulikujanga na mtoto. Imafika hapa Pendera, ikasema Mungu katondo wangu. Mtoto wangu aliponea hapa. Mimi nasema ponea hapa.
Piga Yesu makofi jameni.
Atemwambia bwana wangu ikasema mimi maisha yangu iko hapa.
Asante.
Kuanzia leo naenda maisha yangu mzuri, niokoke, niachane na hizo zote. Hata sanda bwana wangu anaingia hapa.
Piga Yesu makofi.
Nimashukuru sana.
Unajua anafanya mambo mtu anafikiria Asheri ni mchawi, mganga, eh? Lakini mimi nasema hata kama utasema Asheri mganga, lakini mtu apone hivi, si sifa zimrudie Jehova. Sababu kuna unasikia hajaokoka, so natumia mbinu kwa yule hajaokoka vile anaweza pona akamwamini Yesu wa nabii. Jehova atukuzwe. Unajua huwezi pona kwa njia tu ya kwamba hujaokoka na unapona. No, kuna mbinu. That's unaona ya kwamba lazima ufanyiwe kitu. Zakayo alishuka, hiyo ni kitu alifanyiwa kwa sababu alikuwa hajaokoka, ndio akamuingiza Yesu kwa nyumba yake. So huyu unasikia anasema anataka kuokoka. Mungu akaniambia huyu anawishwe miguu, lakini neema. Nyinyi hamkumuona, but ukiangalia video bwana yake kutoka Karen, anasema bwana yake anaingia hapa sasa. Hivyo ndivyo mimi napata washirika. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo nataka leo huyu mpokee Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Uko sawa sasa, si ndio? Uko sawa. Umeongea lugha nyingine, hiyo ni lugha? Hebu salimia kwa hiyo lugha, yani useme chenye mambo eh?
Abaganda kama we muli banange mbalamusiza nnyo. Kama abagisu we muli bayaya mwenyala mwenayo mwesisana. Bale nabanga ndi umundu umulwaye nabanga omundu umufunabe. N'omwana wawele ino wainza nyuse makombe. Nga Lazaro yabanga ali nilikotyo. Abona nilikotyo niye sibonelezo sabela khusisi. Na wele sima wele wanzolesa paka munyanga. Shelele ndomelendi abo overnight aba bafunga sawa tsenga lazima ndikhutsya paka natabule sindi shirifa ni lukosi mbesirayo. Amen.
Anasema wakati atapata pesa, ama sio hiyo? Kuna shida eh? Nini ama ni Bwana pewe sifa. Mimi nimefuatilia yeye pole pole. Amen. Na nimesikiliza. Na akasema wakati atapata pesa anataka kujengea nyumba hii mabati kubwa, alafu ataweka hapa maji ya ulisema kunywa. Haya, Mungu akubariki. Haleluya. Baba, asante mfalme. Inua mikono yako juu. Ambia Baba, Baba asante kuniponya na leo hii nakiri. Nitakutumikia bila uoga ili Bwana uheshimiwe katika ndani mwangu. Na kanisa lote umeinulia mkono. Nasema asante. Nasema oh, nasema asante ewe Mungu. Unasema, unasema, unasema asante ewe Mungu. Umeinuliwa juu, umeinuliwa juu. Baba umeinuliwa juu. Mungu wangu umeinuliwa, umeinuliwa. Oh, haleluya.
Chagua kati ya mauti, ukamrudishia uzima akutumikie. Baba, usimuache naye asikuache. Mtende mema Yesu. Kwako Bwana nimeomba nikisema amen. Sasa wewe umefanyika wetu.